Ikiwa ni miezi 8 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka 2022, jamii ya Magharibi ingali kupata mwelekeo dhabiti wa kisiasa. Vuta ni kuvute ni kuhusu chama kipya cha DAP kinachomilikiwa na Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa. Mpasuko mkubwa Magharibi ni baina ya viongozi wa One Kenya Alliance na chama kipya cha DAP kinachozinduliwa hapo kesho, kama anavyoeleza katibu mkuu Bernard Masanja.
Today we are just in the final preparations to prepare for our National Delegates Conference to be held tomorrow at 8:30 in the morning.
And we are happy for response. Almost like 80% delegates are already in Nairobi. We just are waiting a few people to come from various areas like Mombasa, are the ones who are arriving this night.
A party that believes in national unity, a party that puts the nation above self-interest will be launched.
Hii leo viongozi wa DAP wamekuwa katika ukumbi wa Bomas kwa maandalizi ya kongamano kuu la wajumbe kutoa mwelekeo wa Magharibi. Inaakisiwa kuwa DAP kinachoongozwa na Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa kinalenga kuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na kujiunga na muungano wa Azimio la Umoja.
For us to say we stay in the middle in Oka, when clearly all Kenyans can see the two horses that have bolted, they are gathering momentum. Politics is about perception. Politics is about perception. And the perception that is there today in Kenya is that the next president is either going to be Raila Odinga or William Ruto.
Uzinduzi wa DAP unajiri baada ya mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na mwenzake wa Tongaren Eseli Simiyu kugura chama cha Ford Kenya.
As you are all aware, we have decided to decamp from Ford Kenya, which has not served our purpose. So we will be here tomorrow and we'll make a major announcement as we promised you that on 14th we'll be making a major announcement here at Bomas. But we are tired of these corrupt courts. When Justice Chitembwe can give them a go-ahead to get their names published, then that tells you what kind of judiciary we are running here. So let the judiciary run that party, but we are going somewhere where it will be run by the people.
Hatua ya DAP kuunga mkono Raila Odinga ni ishara tosha umoja wa Luhya unayumbayumba, kwani vinara Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wamo mbioni kuunganisha jamii hiyo, lakini kulingana na Eugene Wamalwa itakuwa vyema iwapo viongozi hao wataunga mkono Raila Odinga au naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi mkuu.
We've been waiting expectantly from our two big brothers in Western Kenya, the Honorable Musalia and the Honorable Weta, to give direction. And so far, they don't seem to have agreed, even on the presidential candidate of Oka.
DAP Kenya is launching a party that is inclusive, is launching a party that actually enhances multipartyism, is launching a party that will look for like-minded people and like-minded parties so that we work hand in hand for the betterment of the country Kenya that we love so much. Tomorrow, the party is being launched as DAP Kenya, and I'm vying for the Woman Rep Bungoma County 2022, and it is the party that is the party.
Miongoni mwa wagombea urais wanaomezea mate kura ya Magharibi ni Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto, ambao kwa muda wametua eneo hilo kutafuta uungwaji mkono. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Azimio! Azimio!